Habari, karibu kwenye channel yangu, karibu sana. Kwa majina naitwa Mary na kukaribisha kwenye channel yangu. Kama ni mgeni, naomba uende ukasubscribe kwa ajili ya channel kukua, na kama umerudi tena kwa ajili ya kuniangalia kwa mara nyingine, na kushukuru sana kwa kurudi tena kwenye channel yangu. Na siku ya leo ninapenda kuongelea kuhusu uumbaji au kuwa creator kwa lugha nyingine. Yes, nimependa kuongelea kuhusu kuwa creator kwenye ulimwengu wako kwa sababu ni jambo ambalo linawatesa watu wengi ikiwepo na mimi. Limenitesa sana na mpaka nilipogundua siri nyuma ya kuwa muumbaji wa kitu kwenye dunia yako, kwenye ulimwengu wako, ndipo ambako niliachiliwa na nimeweza kuwa free na naona inatenda kazi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya pia kushare na ndugu zangu kwenye channel yangu. Inawezekana kuna mtu mmoja au mwingine pia anateseka kwa habari ya hilo eneo. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwenye mada yetu. Yes. Kuwa muumbaji kwenye eneo lako, kwanza uumbaji ni nini? Sisi kila mtu amezaliwa kwenye hii dunia, wanawake, wanaume, amepewa potential zake na Mungu, na kila mtu aliumbwa Mungu akiamini kwamba amekuumba ili uje uumbe kitu fulani katika hii dunia, uje ucreate kitu chochote nyuma ya talent ulioko nayo, nyuma ya ujuzi utakaopewa katika hii dunia ili uweze kukusaidia katika maisha na uweze kumfaidisha pia mtu wa pembeni yako. Kwa hiyo uumbaji ni pati ya kila mtu katika hii dunia. Lakini watu wengi tumekuwa tukikwama kwenye hilo eneo, tunashindwa kuumba vitu kwa sababu ya kuhofia watu watasema nini, kuhofia kwamba watu watakuonaje. Ngoja niseme na wewe ni kwamba haijalishi watu utaumba au hautaumba, bado binadamu watakuwa wana kitu cha kusema juu yako. Kwa hiyo cha msingi ni kugundua ile potential iliyoko ndani yako na uwe tayari kwenda kuitoa nje kwa ajili ya kuumba, kwa sababu Mungu alivyokupatia hicho ambacho unacho, ambacho umekusudiwa kukiumba, alijua kuna watu watafaidika nyuma ya wewe kwenda kukiumba. Sasa unaponyamaza na kukaa nacho ndani au kuogopa kwamba watu watakipokeleaje, watakichukuliaje, jamii itakichukuliaje, hilo ni kosa kubwa. Sio kazi yako wewe kujua kwamba jamii itapokeaje au itafanyaje, hiyo sio kazi yako. Wewe bora ujue hii potential imetoka kwa Mungu na ni Mungu amenikusudia, amenipa ili wazo kwa ajili ya mimi kuumba kitu fulani kwenye maisha. Hapo ndipo ambapo unatakiwa uchukue nafasi na ufanye kazi ile ambayo Mungu amekusaidia kukusudia. Haijalishi watu watano watakusupport, haijalishi ni watu 10, haijalishi ni watu 100, watu 1000. Wewe unachotakiwa kujua kwamba kile ninachoumba na ile, I mean, lile group la watu ambalo ninapewa kwa kipindi kile, hilo hilo ndo ninapaswa niendelee kusafiri nalo. Wewe usiangalie wa pembeni yako anakuambia nini au anakufananisha na mwingine labda mwenye aliyeumba kitu kama hicho hicho pembeni yako, anaanza kuambia muone fulani labda ameanza tu juzi, amefanikiwa, wewe umechukua muda mrefu, yaani haikupia yale matokeo ambayo unataka. Usisikilize hizo sauti, maana hizo sauti ni za wale wakatishaji tamaa. Wewe endelea kufocus katika kile wewe umepata mtu mmoja, let's say ni biashara unauza, labda wateja sio wengi, endelea kuamini katika hiyo, endelea kuumba biashara yako, endelea kuipenda, endelea kuifanyia kazi, endelea kuifurahia, kuirutubisha, hivyo hivyo endelea pasipo kukata tamaa. Yani wewe endelea kupush, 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 na siku na siku moja utajikuta uko mahali ambako ni pa mafanikio mpaka unajiuliza, hivi ilikuwaje? Ukiangalia ulipotoka na kule ambako umefika, yani wewe mwenyewe unabaki ukiwa unashangaa. Kwa hiyo tusiogope kuumba, kwa sababu pia nyuma ya wewe kutengeneza kitu au kuumba kitu fulani, unamsaidia na wapembeni yako kuona kwamba yes, mbona fulani amefanya na mimi ngoja nifanye, labda nitafanikiwa. Kwa hiyo usiogope, na huwezi jua katika ule uumbaji wa vile vitu ambavyo unafanya ziko potential na wako watu ambao kabisa unawasaidia, whether unajua au haujui, lakini kuna watu ambao wanakuwa wanafaidika na kile ambacho unafanya. Kwa hiyo wewe usiangalie kwamba nasaidia kidogo au ni wengi, wewe furahia ile group ya watu ambao umepewa na endelea kwenda nayo, endelea kusafiri nayo, na kupitia ile ukiamini katika ile, wewe endelea kutazama mbali na endelea kuamini katika wale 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 ndo watakukuza na watakusaidia. Kwa mfano, kuna watu wengi sana wameniuliza maswali kuhusiana labda na channel yangu. Mimi siogopi kwa sababu najua mimi ni creator na nimewekwa kuumba hiyo. Kwa hiyo ninavyoongea na watu, wako ambao wana liko group la watu. Yani mwanzo nilikuwa natamani yani labda niwe na watu wengi sana, yani nikianza tu channel ichangamke na nini. Lakini baada ya kwenda kwa muda Nikagundua kwamba ni lazima nikamwambia Mungu, mimi natamani unipe watu ambao watanielewa, hata kama ni watano ni 10, niende na hawa. Katika hawa ninaamini kwamba watanisaidia, wao ndo wataendelea kunikuza, wataendelea kuniongelea mema mpaka kule tutakapofika. Na ni kweli nimeona hata niki-upload video zangu wako watu ambao naona kabisa hawa kuna watu wanaonifuatilia, na nimefurahia hiyo. Nimejua kwamba basi kumbe katika kile ninachofanya kinasaidia mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana na wewe una ndoto labda ya kuwa na channel kama mimi, una ndoto labda ya kufanya kitu fulani, lakini unaogopa labda watu wataonaje. Usiogope, wewe endelea, amini katika hiyo, endelea, na naamini kuna siku utakuwa. Huwezi jua katika vile unavyofanya au vile ambavyo utaongea, labda kuna mtu ambaye tayari alishafanikiwa, ataona ile potential ndani yako na atasema, hey, ngoja ni support huyu, labda ni muinue ili afike kwenye vile viwango vikubwa. Kwa hiyo ukijificha ndani au ukanyamaza, hauwezi ukaonekana, au ukakaa na hiyo potential yako ndani, usipoiumba, usipoitoa nje, watu wakajua unafanya kitu gani, huwezi kufika kule ambako unapaswa, maana utakuwa umejificha tu na hamna mtu atajua kama unaweza hicho kitu. Kwa hiyo kama unataka kujaribu, unataka kufanya, au unasikia ndani yako kufanya chochote, iwe ni mwanamuziki, iwe ni biashara, iwe ni kuongea na watu, iwe talent yoyote ile ambayo unasikia, bora tu ni kitu unakiumba, wewe endelea. Naamini katika kwamba hichi ninachokifanya kuna watu kabisa ambao ninawasaidia. Kwa hiyo usiogope comment za watu, usiogope kwamba nitaonekanaje, as long as kitu ni kiko positive kwa jamii, wewe endelea kufanya, endelea kufanya, na kuna siku utajikuta umefika pale unakopaswa. Asanteni sana, na kama umependa video hii au unaona imekusaidia, naomba unisaidie kushare na unisaidie kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa ajili ya channel kukua. Nawapenda sana na ninashukuru sana kwa support yenu. Ninawaona mkinisupport, nawaona mkiacha comment zenu na zinanijenga na zinanifurahisha sana, na naona kwamba kuna watu ambao niko nao na wanaelewa kile ambacho ninafanya. Asanteni sana na ninawapenda sana. Bye.